Ati ile pesa mlichanga last week mimi ndawapiga times 2. Huyo si mimi nabonga, ni Amri Jeshi. Wa wa wa. Usiki sasa Ubazenga akiwa leo pande za LD. Bana Ubazenga amesema that hakuna mtu anaweza mwambia shit. Hata mbonge kwa mneti nini, hiyo ni shauri yenu. Na in fact alikuwa anasema that hata watu wengi wenye wanapinga hii mambo ya church kusaidiwa ni watu wenye hawaendangi mpaka church ama Bazenga sio ma believers. Uanga very bad. Sasa unasikia aje? Ruto amekuwa anasema that yeye ataendelea kusaidia machurches either he kidney or indekni, lazima aonekane kwa church. Na mpaka sasa kuna point yake imenibamba mimi, imenishtua. Amesema that yeye amebatizwa, ako kwa kanisa zote, hakuna kanisa yenye hezi enda, anaweza enda hii, anaweza enda hii na anaweza enda hii. Then bado usikii Amri Jeshi akibonga akiwa huko hivyo pande za LD, amekuwa anasema that vile God ameheal economy yetu na ile kitu itasaidia Kenya kwenda mbele ni neema ya Bwana, sio ati watu wenye wamekaa kijani ati kazi yao ni kumpiga vita ati juu yeye ameenda kusaidia wale watu wenye wako kwa church. Then bado unajua sasa kwa hiyo mambo ya kuchanga alikuwa anasema that watu wa Jesus Winner ni watu wapoa sana because ase wanasupport ile mambo yenye gava imekuwa inasema. Now kuna story ya interest yenye Ruto anasema that kama viongozi wote watakuwa wana argue from a point of kuangalia ni nini yenye ni interest yao, sasa interest za Wakenya nani ndiye atakuja kuziangalia? Then we bado hujasikianga Amri Jeshi akisema aje that saizi mahali penye tuko hapa hivi Kenya ni very very necessary sisi Kenya mazee tukuwe na unity, because anytime yenye tuko na unity, kwanza hata amefika mahali mpaka akawapiga methali moja hapo hivyo akasema that umoja ni nguvu. Amesema aje that kila time yenye kuna division, or rather kila time yenye kuna competition inakuanga ni story ya winner na story ya loser, lakini sawa wakishikana hiyo unity inaleta story ya win-win. Hakuna mtu mwenye anaweza lose kitu yoyote kama wasee wako kwa win-win. Then bado hujasikia Amri Jeshi akisema aje kuna story ya morals hapa hivi Kenya. Sasa unajua morals ni tabia, tabia mzuri ama tabia mbaya, chani hiyo part si important. Kitu anasema ni ati kuna watu vijana wengi hapa hivi Kenya kazi yao ni kutumia miadarati, na vijana wakitumia miadarati, magode, jaba, kukata nini, we name it all. Ukishatumia hizo miadarati zako ndio sasa mnakuja kupingana na mambo yenyewe, or rather unakuja kupingana na mtu mwenyewe anasaidia kanisa kujengwa. Now Amri Jeshi akisema that the country imekuwa healed, anamaanisha aje? That ukiangalia inflation inaenda chini, exchange rate yetu hapa hivi Kenya imekuwa better. So unajuanga saba Bazenga yeye husemanga ati akiingia ilikuwa 170, alafu saizi iko hapo hivyo karibu 130, 128, hapo hivyo 125 past 125, unacheki. So Bazenga, kitu important wewe jua kwa speech ya leo ni ati ukidhani ati ameacha kupatiana pesa, na mimi nikipitia pitia zile mafununu naona ni ati hiyo church imeambiwa iseme ile pesa ilichanga last week, inasemekana walichanga 7M. Sasa ujue sasa Amri Jeshi hiyo ni ngapi? 14M. Sunday mbili back to back Bazenga amepeana 34 million na mwezi ijaisha. Na ujue sasa Bazenga kama William Ruto ni mtu anakuanga na ego na ile ya mi lazima mnijue na mnitii. So kama hii ni wiki ya pili amepeana 14 million bana, si wa Kenya tutachoka sana because tuta complain. Uhanga mbaya. Juu sababu Bazenga unajua ataenda church ingine next week apeane pesa ingine, aende church ingine apeane pesa ingine. Okay, unajua ile noma yenye Amri Jeshi kidogo watu wako nayo ni ati wewe mwenyewe kuna siku ulipiga press conference ukasema that umeban Harambee. Unacheki? So ukisema umeban Harambee haifai wewe then unakuja ati unachangisha.